Kwenye bwawa, Sichong alimuuliza Weiwei alikuwa wapi na Bengpai. Alisema alikuwa ameenda maktaba kisha akafungua zawadi kutoka kwa Bengpai. Bila kutarajia, Sichong aliinyakua na kukataa kuirudisha. Weiwei alipomdhihaki kwa kuwa na utoto zaidi kuliko Bengpai, kwa hasira alitupa glove zake ndani ya bwawa. Weiwei alikasirika na kuondoka, huku Sichong akiruka majini kuzifuata glove. Siku iliyofuata, shule iliamua kumfukuza rais wa baraza la wanafunzi. Bi Mei aliridhia binafsi kuanzishwa kwa klabu ya masaji ya mwili. Weiwei akidhani Bengpai ndiye aliyesaidia, alimtumia ujumbe wa kumshukuru. Wakati huo, Sichong alienda kufanya uchunguzi wa afya, lakini aliendelea kusubiri ujumbe kutoka kwa Weiwei. Daktari alisema anaendelea kupona vizuri, ingawa bado hajarejea katika hali yake kamili. Wakati huo, binti wa daktari aliwasili, na kwa mshangao wa wote, alikuwa Junjun. Bi Mei alikumbuka mara ya mwisho kumuona, Junjun alikuwa bado mtoto mdogo. Akiwa mdogo, Junjun alipenda kushikamana na Sichong, ingawa yeye hakukumbuka hilo. Aliposikia kuwa Junjun anasoma shule moja na Sichong, Bi Mei alimwambia mwanae amrudishe shuleni. Njiani, Sichong aliuliza kuhusu ratiba yake ya darasa la urekebishaji wa afya. Junjun alihisi kuwa kwa kweli anajali kuhusu Weiwei, lakini alikanusha haraka. Kisha alimpa boksi la toi kama zawadi ya kukutana tena baada ya muda. Sichong alihisi kuwa Weiwei angeenda kumwona kiongozi wa darasa, hivyo alitangulia kwenda kumsubiri. Alitarajia kupokea shukrani zake, lakini akagundua kuwa Weiwei alidhani Bengpai ndiye aliyemsaidia. Sichong hakujali kueleza na akaondoka. Muda mfupi baadaye, alimuona Weiwei akihangaika kugawa vipeperushi vya klabu yake. Bengpai alimnunulia kikombe cha chai ya maziwa. Weiwei alimshukuru kwa kusaidia kuidhinisha club. Kabla Bengpai hajafahamu hali halisi, Weiwei ayari alikuwa amemvuta kiongozi wa darasa kuenda kugawa vipeperushi. Sichong alipita na kumdhihaki Weiwei kwa kuwa mzembe na asiye na mpangilio. Alichukua rundo la vipeperushi na kuonyesha jinsi ya kuvigawa vizuri. Akiwa valia kofia ya Pikachu, Sichong akaa akiziba njia. Kwa kushangaza, mbinu hiyo ilifanya kazi sana. Sichong aliisaidia club kupata zaidi ya wanachama 200. Akiwa unaunganisha vifaa kwa Weiwei, Sichong aliona kwa bahati ujumbe kutoka kwa Bengpai akimwalika akutane naye. Kwa hasira alimuumiza Weiwei bila kukusudia, kisha akaondoka kwa hasira. Alirudi muda mfupi baadaye akitaka kueleza kuhusu kuidhinishwa kwa club. Wakati huo, Weiwei alipata maumivu ya hedhi. Sichong alimwambia apande mgongoni na akambeba hadi bweni. Akiwa hisi vibaya zaidi, Weiwei alianza kuigia tabia ya Sichong. Ghafla, Daxi alipita na kumchukua rafiki yake kwenda chumbani. Weiwei aligundua kuwa Daxi, ingawa alikuwa amehamia bweni, alikuwa amebadilisha mashuka kama yeye. Daxi alitabasamu kwa upole na Weiwei akagundua rafiki yake hakuwa tena amemkasirika. Sichong alikumbuka wakati Weiwei alipomegemea. Alihisi kana kwamba alipigwa na umeme kwa jinsi alivyofurahi. Muda mfupi baadaye kwenye club, Weiwei aliamua kuandaa sherehe ya afya kuwakaribisha wanachama wapya. Sichong alikuja kusaidia, lakini Weiwei akaonekana kumuepuka kidogo. Alimuona akihangaika kuning'ina nyota juu ya dari. Sichong alimsogelea, akamshusha chini na akamsaidia kuiweka vizuri. Akampiga kidogo kichwani na akamwambia asiokote vitu vya juu sana kwani mfupi. Wakati wa sherehe, Linbai aliomba kujitolea kwa ajili ya kutoa masaji. Hakuna aliyejitolea. Weiwei akamuita Dingi Yi. Ghafla, Bengpai aliwasili kuwapongeza, lakini akaondoka mapema kurudi ofisini kwa kazi ya ziada. Sichong walipowaona wakiongea kwa furaha, alikasirika na kumvuta Weiwei nje. Alimkabili akitaka kujua uhusiano wake na Bengpai ni wa aina gani. Marafiki wawili walipita na kuvuruga mazungumzo yao, jambo lililomshtua Weiwei kumfanya akimbie ndani. Baada ya sherehe kumaliza, Weiwei alibaki kusafisha. Ghafla, Sichong alimuita na kumfanya ashangae na kuangukia juu yake. Kuanguka hilo lilifanya goti lake ligonge sawani kwa maumivu. Wakati huo, mlinzi wa usalama nje alikuwa amevalia earphone na hakujua kuna watu bado ndani alipofunga mlango. Akiwaona Sichong anaumia zaidi, Weiwei alitafuta simu haraka, lakini akakumbuka alimpa Daxi.
Sichong alishika mfukoni mwake akijifanya kwamba alikuwa ameipa simu Dingi, kisha akakaa chini kusubiri mtu afungue mlango.
Weiwei alimuuliza kama aliwahi kuumia goti hapo kabla. Sichong alikataa, lakini Weiwei alijua anaficha ukweli. Hatimaye alisimulia kwamba alipokuwa shule ya sekondari aliumia goti wakati akiokoa mtoto. Kwa malipo, alitaka kusikia siri ya Weiwei. Weiwei alikiri kwamba siku zote alikuwa anachukia uwezo wake wa kuendesha umeme, lakini baada ya kumwokoa mtu mara moja, ghafla alihisi ni jambo la kuvutia sana kuwa nao. Si muda mrefu, Sichong alilala ghafla begani mwa Weiwei. Weiwei alimnong'ona asante kwa sauti ya chini, jambo lililoleta tabasamu la kuridhika usoni mwa Sichong. Walikaa hivyo hadi asubuhi. Weiwei aliamka kwanza na kumtazama Sichong kwa siri. Wakati huo huo, Sichong alifungua macho na kushtuka, akakaa vima. Simu ililia na Sichong akapokea simu ya Dingi. Ghafla alikumbuka kwamba alikuwa amemdanganya Weiwei usiku uliopita. Akiwa mchanganyikiwa, alimkemea Dingi kwa kuacha simu mfukoni mwake bila kumwambia. Muda mfupi baadaye, wakiwa kwenye bwawa la kuogelea, kocha Yuni alitangaza kwamba shule ingefanya mechi ya kirafiki ya ndani kabla ya uteuzi wa timu ya mkoa. Wakati huo huo, Beng Pai pia aliwasili kumwalika Sichong kwenye tukio ambalo muogeleaji maarufu aitwaye Hanyang angekuwepo. Bila kusita, Sichong alikataa akisema ana mambo ya kushughulikia siku inayofuata. Bahati, Weiwei alifika kumletea kitu Sichong. Wakiona, Beng Pai alimwalika naye ahudhurie tukio hilo. Akiwa shabiki mkubwa wa Hanyang, Weiwei alikubali mara moja. Daxi aliposikia kwamba Weiwei anaenda kwenye tukio la kampuni ya Beng Pai, aliuliza kama tayari amemsamehe. Alikumbuka zamani ambapo Weiwei alinyanyasua na Beng Pai akaondoka bila kufanya chochote. Si muda mrefu, wakiwa uwanjani shuleni, Sichong aligundua namna Weiwei anavyomkubali Hanyang. Akachukua nafasi hiyo kujigamba kwamba medali yake ya kwanza ya dhahabu aliikubia kutoka kwa Hanyang mwenyewe. Kwa utani, Sichong akachukua simu ya Weiwei kupiga selfie na kumwambia aiweke hadi atakapokuwa maarufu. Siku iliyofuata, Weiwei alipokwenda kumutana na Hanyang, hakuweza kupenya kwenye umati wa watu. Wakati huo, Beng Pai alitokea na kumwalika atembelee kampuni yake. Wakati huo huo, Sichong na Daxi walikuwa wamekasirika. Akiwa na wasiwasi kuhusu Weiwei kwenda kumwona Hanyang, Daxi alimkemea Sichong kwa kutomlinda Weiwei na kumruhusu aende na Beng Pai. Alikumbusha jinsi zamani Weiwei alivyosemwa vibaya sana hadi kulazimika kuhama shule nyingine. Wakati huo, mtu aliyemwamini zaidi alikuwa Beng Pai, lakini kwa mshangao aliondoka bila kusema neno na kutopotea. Baada ya kusikia hayo, Sichong alipatwa na hofu na akaondoka haraka. Wakati huo huo, Weiwei alipata nafasi ya kukutana faragha na sanamu wake. Alimpa Hanyang daftari lililorekodi mafanikio yake yote. Ingawa alikuwa amestaafu, Hanyang alithamini sana zawadi hiyo. Weiwei aliomba sahihi yake na pia maneno ya kumtia moyo rafiki yake mwogeleaji. Beng Pai alimwambia Weiwei asubiri kidogo ili amsindikize Hanyang. Muda mfupi baadaye, wasichana wawili mashabiki walitokea na kumuonya Weiwei kwa kutumia mlango wa nyuma kumutana na Hanyang. Alipokuwa anajitetea, Weiwei alitoa umeme bila kukusudia kwa mmoja wao. Msichana huyo alipiga kelele akiomba msaada. Nje ya jengo, Sichong hakuweza kumpata Weiwei kwa simu, hivyo aliingia ndani ya kampuni bila kusita. Bahati nzuri, Sichong aliweza kuzuia mkono wa msichana mwingine na kisha akamtoa Weiwei nje. Wakati huo, Beng Pai alifika akiwa ameshika begi la Weiwei akiomba msamaha kwa kutotambua yaliyokuwa yanaendelea. Sichong alimkemea kwa kutumia kauli ya sikujua kama kisingizio cha kuepuka jukumu. Alikumbusha yaliyopita akisema kwamba alipojua Weiwei alinyanyasua hadi kuhama shule nyingine, hakufanya chochote kumsaidia. Sichong alimuita munafiki na kumtaka akae mbali na Weiwei. Beng Pai alieleza kwamba siku hiyo baba yake alipata ajali. Wakati huo huo, mama wa mwili mmoja alifika shuleni akimlaumu Weiwei kwa kumpotosha mwanawe, na hapo Beng Pai alipata habari kwamba baba yake alikuwa mahutubi. Baada ya kufariki babake, alilazimika kuhama na mamake. Alijaribu kumtumia Weiwei ujumbe, lakini aligundua amebadilisha namba yake ya simu. Si muda mrefu, wakati wa mtihani wa masaji ya mwili wazima, Weiwei alimsubiri Sichong lakini hakuwa amefika. Alimwomba profesa ampe rafiki yake dakika nyingine zaidi. Hatimaye Sichong alifika na mara moja akalala kendani.